Je, wajua mwanaume ukishiriki tendo la ndoa mara nyingi na wanawake tofauti tofauti inaweza kusababisha kuwa na upungufu wa nguvu za kiume au ukashindwa kurutubisha mimba? Kitaalamu au kisayansi inashauriwa kwamba mwanaume anatakiwa kushiriki tendo la ndoa walau mara 3 kwa wiki. Hii itamsaidia mambo yafuatayo: itasaidia uzalishaji bora wa mbegu, lakini pia itamsaidia mwanaume kuimarisha afya ya mwili pamoja na mifupa. Wanaume wengi wanashiriki tendo la ndoa kama kwa starehe, lakini pia kama kwa kukomoa, na wanaweza kupata matatizo yafuatayo. Mwanaume anaposhiriki tendo la ndoa mara nyingi sana inaweza kusababisha mbegu kuwa dhaifu, kuwa na spidi ndogo, lakini pia kuwa nyepesi sana kiasi kwamba pale ambapo unapotaka kurutubisha mimba zile mbegu zinakuwa hazina uwezo tena kwa ajili ya kuweza kurutubisha mimba. Ndio maana wanaume wengi wanapata changamoto hii. Inawezekana unapitia changamoto hii, basi wasiliana na mimi niweze kukushauri namna gani ambapo unaweza kutatua hii changamoto. Karibu sana. Kwa mwanaume ambaye anashiriki tendo la ndoa mara nyingi na wanawake wengi, inaweza kusababisha ubora wa mbegu kupotea, lakini kuwa spidi ya mbegu kuwa ndogo sana, lakini pia inapelekea mbegu zile kuwa nyepesi na kushindwa kurutubisha yai la mwanamke ili mwanamke kuweza kubeba ujauzito. Inawezekana unapitia changamoto ya uzazi, unashindwa kumfanya mwanamke aweze kubeba ujauzito. Tafadhali tafuta namna ya kitaalamu kuweza kutatua changamoto hii, au wasiliana na mimi niweze kukusaidia namna gani ambapo unaweza kutatua hii changamoto.